Zangu naenda church.
Nini wewe? Nini bana nawe?
Si naenda kesha.
Unaenda kesha wapi? Yaani kwenda kesha ndio unakuja kunikanyaga. Yaani mwaka mpya eh?
Si leo ni mwaka mpya. Si lazima mtu aende kesha.
Ehe, wakasema kuwa mwaka mpya, mwanamke akitoka kwa mwaka mpya, wewe unajua nilikuwa nafanya nini? Ati unaenda wapi?
Kesha.
Kesha. Kama umevaa hivi.
Eh, si ndio?
Yaani hii kesha yenu mimi tangu mwanamke tangu nikuwa mimi sijaiona ukivaa nguo nzuri kama hii, lakini sasa hii nguo nzuri hujainivalia, lakini unaenda kuvalia pasta ati kesha, kesha. Hivyo ndio ulifunzwa.
Si ndio?
Eh? Sasa mbona mimi hujainivalia nguo nzuri kama hii?
Kwani sikuvaliangi?
Eh?
Sina vanga.
Ushai hii nguo nzuri hiyo. Alafu sasa pastor ndiye anaenda kuwa the at kuona ati mwaka mpya. Kwani mwaka mpya mimi hapa ndani ukikaa mwaka haiwezi isha. Haiwezi isha.
Siwezi, lazima niende kesha nifungue mwaka mpya.
Okay, fanya hivi, fanya hivi. Mambo ya Bible hiyo nimefunga.
Kwa nini?
Tena mambo ya Bible study nitafungua kwa hii nyumba, mimi mwenyewe nitakuwa nakufunza mambo ya kanisa.
Wacha uongo.
Mimi sitaki ati sijui nini. Atakuwaje mwanamke kwa nyumba? Mimi nimekuoa. Lakini ukivaa vizuri ati ule pastor ndiye anaenda kuangalia. Itakuwa namna gani? Hiyo sikubaliani na hiyo.
Kwa nini?
Sawa? Fanya hivi. Rudi huko. Rudi kwenu utoe nguo. Shame on you. Angalia yeye. Angalia, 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 angalia.